Yes, mambo vipi? Mwamba hapa wa MwambaFix. Karibu sana kwenye chumba cha ushauri. Leo kwenye chumba cha ushauri tuko na ndugu yetu anaitwa Domi. Domi bwana anasema yeye alikuwa mlevi sana, mlevi mbwa. Anasema alikuwa analewa kila siku, Jumatatu hadi Jumatatu. Ilifikia hatua alikuwa analewa awe ana pesa au asiwe na pesa. Washikaji wengi walevi walikuwa wanamjua, alikuwa anajulikana sana kwenye baa na pub zote mjini. Domi anatuambia amesha kunywa pombe sehemu ambazo akiangalia anajikuta yupo na washikaji, lakini hakuna hata mshikaji mmoja anayemjua. Anasema alikuwa akinywa anaongea sana na watu walikuwa wanampenda sana kwa kuwa alikuwa na stori za kuchekesha na kuchangamsha sana baraza. Kwa hiyo alikuwa anapendwa sana na walevi. Domi anatuambia ametembea na wanawake wengi sana kwenye mambo ya pombe na ulevi, wengi mno, kama ilivyo kawaida kwa walevi mbwa. Domi anasema anakumbuka siku moja alienda kwenye house party na washikaji ambao wamejuana nao kwenye mambo hayo hayo ya mitungi. Hiyo party ilifanyika Tanga. Domi anatuambia katika maisha yake yote ya ulevi hakuna party ambayo hatokaa isahau maishani mwake kama hiyo party. Anasema ilikuwa ni party ya laana. Anatuambia jina tu la party lilikuwa ni balaa. Anasema party ilikuwa inaitwa Koma na Usirudie Tena. Domi anatuambia ile party hakujua iliandaliwa na nani, lakini mule ndani kulikuwa na wamama fulani hivi wameenda age, yani mishangazi ambayo ukiiona tu unajua pesa ipo. Anatuambia mule ndani kulikuwa na kila aina ya pombe. Anasema walipoingia wakapewa masharti ya mule ndani kwenye ile pati ya Koma na Usirudie Tena. Masharti waliopewa yalikuwa ni simu hazihitajiki ndani. Anasema walitakiwa kukabidhi simu kwa mlinzi. Halafu walisachiwa kila kona kama vile wanaingia Ikulu. Domi anasema anakumbuka aliingia mule ndani akala sana bata. Anasema mmoja kati ya ile mishangazi ukamuelewa, wakapiga sana show mule mule ndani kwenye pati, show za kibabe, chooni, kwenye kibanda cha jenereta, ndani ya gari ya yule mama. Yani Domi anasema si unajua mambo ya mitungi, ilikuwa kila bia kadhaa wanapeana signal, wanaenda kuruka show. Anasema alipiga sana show na yule bi mkubwa. Domi anatuambia wale wamama wote kila mmoja alikuwa amechagua kijana anapiga naye show. Yani ndani ya ile party ilikuwa ni mwendo tu wa show, show juu ya show. Domi anasema anakumbuka alipiga show na yule bi mkubwa mpaka akajikuta anamuomba namba ya simu. Yule mama akagoma, akamuuliza anapoishi. Yule mama akagoma, hakumwambia. Akamwambia wao ule ndio utaratibu wao, yeye na wale wa mama wenzie, marafiki zake, huwa wanaandaa pati ya Koma na Usirudie Tena. Wanaalika watu, vijana mashababi wenye nguvu zao, wanakula nao raha. Ni show, mwendo wa show. Wanachagua watu wa kuruka nao show katika wale walioalikwa, wanapiga show mpaka wanaridhika. Huo ndio utaratibu wao. Domi anatuambia akapiga sana show na yule mama mpaka pati ikaisha, wakaondoka zao. Domi anasema toka siku ile hakuwahi tena kumuona yule mama, mpaka ikafikia hatua akaacha pombe kabisa, akawa kijana mstaarabu, mcha Mungu. Sasa Domi anasema takriban miaka 9 imepita. Siku moja akiwa nyumbani kwao, mama yake mzazi akaja na mgeni, akawatambulisha kuwa ni rafiki yake wa siku nyingi sana. Domi kila akimwangalia yule rafiki wa mama yake anajiuliza ameshawahi kumuona wapi, hapati jibu. Anasema ulifika muda wa chakula cha mchana, sababu ilikuwa weekend, wote wakajumuika kwenye chakula cha mchana. Mama yao, rafiki wa mama yao, baba, yeye Domi pamoja na mdogo wake wa kike, wakawa wanakula chakula cha mchana mezani pamoja. Domi anasema kila wanavyoendelea kula anajiuliza yule mama rafiki wa mama yake amemuona wapi? Hapati jibu. Basi anasema wakalakala chakula pale. Wakati wanakaribia kumaliza chakula, Mama yake akasema, mimi nitatoka, kuna pati huyu rafiki yangu ameandaa, naenda naye kwenye hiyo pati. Domi anatuambia mama yake alivyosema vile tu ndio akamkumbuka yule rafiki wa mama yake kuwa ndio yule bi mkubwa aliyeruka naye sana show. Domi anasema akashtuka sana. Domi anasema wakati yeye anashtuka, mama yake akasema pati ipo mbali sana, kwa hiyo wataenda jioni, lakini kurudi itakuwa ni siku inayofuata. Sasa Domi anatuambia anajua pati zinazoandaliwa na wale wa mama jinsi zilivyo, ni zile za koma na usirudie tena. Sasa anajiuliza, na mama yake itakuwa hivyo hivyo kama wale wa mama? Domi anatuambia hili limekuwa zito sana kwake, hawezi hata kulitafakari. Amelileta chumba cha ushauri, anaomba tumshauri afanye nini. Amuache mama yake aende kwenye pati ya koma na usirudie tena, amweleze baba yake kuhusu hizo pati, au aongee pale pale mezani watu wote wasikie, au afanye nini? Domi anatuomba ushauri wetu. Karibu sana tuweze kumshauri Domi. Mimi naitwa Mwamba wa MwambaFix. Domi anatusikiliza, tumshauri.